Shalom mwana wa Mungu, nikusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe sasa katika siku njema hii ya leo tena, ambapo nitaendelea kukuletea masomo mbalimbali ambayo yatakutia moyo, yatakuvusha hatua fulani katika maisha yako, katika mapambano yako ya kutafuta mafanikio, na katika kila hali ambayo unapaswa au unakutana nayo. Nikukaribishe sasa. Mimi ni Mwalimu Lokaji Mollel, na leo ninapenda ni kuletee somo fupi sana ambalo linaweza likawa na vipengele vingi sana ndani yake, ambapo naamini somo hili litakupa namna nyingine tena ya kusogea hatua katika maisha yako ya kila siku, katika maisha yako ya kila siku, katika maisha yako ya kila siku. Somo la leo ambalo ninatamani ni shiriki pamoja na wewe ni somo ambalo lina kichwa kinachosema kuponya moyo uliovunjika. Kuponya moyo uliovunjika. Kuponya moyo uliovunjika. Na kila mtu ana moyo, na Mungu ameumba mwanadamu akampa moyo. Na kibiblia kuna tafsiri mbalimbali sana za neno moyo. Moyo. Ukisoma Biblia katika hali tu ile ya kawaida ya kiuumbaji, moyo ni kitu kinachotumika kwa ajili ya kusukuma damu, kiungo kinachotumika kwa ajili ya kusukuma damu ndani ya mwili wa mwanadamu, kiungo kinachotumika kusukuma damu ndani ya mwili wa mwanadamu. Lakini vile vile ukisoma Biblia utakuta tafsiri zingine za moyo. Maana yake moyo katika Biblia umetafsiriwa kama roho, na wakati mwingine umetafsiriwa kama nafsi. Ukisoma Biblia vizuri sana utakuta mahali ambapo moyo umetafsiriwa kama roho na vile vile umetafsiriwa kama nafsi, na wakati mahali mwingine akaunganisha nafsi na roho kwa pamoja akimaanisha moyo wa mwanadamu. Na vile vile ukiendelea kuisoma Biblia utakuta pia mahali ambapo Biblia inaeleza kwamba moyo kama kiini cha uhai wa mtu, kama kiini cha uhai wa mtu, kiini cha uhai wa kitu. Na utakuta mahali kwenye Biblia imeandikwa moyo wa nchi au moyo wa mji, moyo wa nchi au moyo wa mji, maana yake kiini cha uhai, kiini cha uhai wa mtu au kiini cha uhai wa kitu. Sasa kuna neno kuvunjika moyo, kuvunjika moyo. Mtazamaji wangu, unapo sikia kuvunjika moyo unaelewa nini? Au mtu akwambia umenivunja moyo, au mtu akwambia nimejeruhika moyo, au nimevunjika moyo kabisa, maana yake ni nini? Tunaweza tukawa na tafsiri nyingi, lakini mimi naomba nitembee na tafsiri hii ya maana ya kuvunjika moyo kwamba ni moyo uliojeruhiwa na kuharibika. Maana ya kuvunjika moyo, moyo kuvunjika maana yake ni moyo kujeruhiwa na kuharibika baada ya kushindwa kubeba ilichobeba. Moyo uliojeruhiwa na kuharibika baada ya kushindwa kubeba kilichobeba. Mungu alipoumba moyo wa mwanadamu aliumba uweze kuna baadhi ya vitu havitakiwi kubeba na moyo. Kama kuna vitu ambavyo havikutakiwa vibebwe na moyo, vinavyobebwa na moyo, moyo unashindwa kubeba. Na huo moyo ukishindwa kubeba, uwe na uhakika unavunjika au unajeruhika. Kwa sababu ni sawasawa na wewe huna uwezo wa kubeba gunia la mahindi kichwani kwako, alafu mtu akakutwisha gunia la mahindi kichwani kwako. Ni wazi kwamba mwili wako utafeli kubeba, utashindwa kubeba, na hatimaye utakusababishia matatizo kama siku kuanguka na kukuvunja, utakusababishia Matatizo aidha ya shingo au ya mgongo na hata ya kichwa chenyewe, kwa sababu umebeba kitu ambacho huna uwezo wa kukibeba. Ndo kwa hiyo moyo ukibeba kitu ambacho huna uwezo wa kukibeba unavunjika au unajeruhika. Nitakupa mifano baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha kuvunjika kwa moyo, kwamba vitu gani vinapelekea kuvunjika moyo au moyo kujeruhika. Na mpenzi mtazamaji, moyo ukivunjika kwa kweli unaweza ukasababisha madhara mengi sana katika mwili wako, unaweza ukasababisha madhara mengi katika nafsi yako, unaweza ukasababisha madhara mengi sana katika maisha yako ya kawaida kabisa. Kwa hiyo katika ndo maana Biblia inatuambia linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Katika kitabu cha Mithali, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemu za uzima. Linda moyo wako. Kwa hiyo moyo ni kitu cha kulinda kuliko kitu chochote, na moyo ukivunjika, uwe na uhakika utasababisha madhara makubwa kama ambavyo nitakueleza huko mbele. Sasa nikupe baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha moyo kuvunjika. Kitu cha kwanza, moyo haujaumbiwa kubeba hasira. Moyo haujaumbiwa kubeba hasira zaidi ya masaa 12. Haukuambiwa kubeba hasira yenye uchungu zaidi ya masaa 12. Kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha Efeso ule mlango wa 4, soma kile kitabu cha Efeso ule mlango wa 4 na ule mstari wa 26 na 27, Efeso ule mlango wa 4 ule mstari wa 26 na ule wa 27, anasema muwe na hasira ila msitende dhambi, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe au jua lisizame na uchungu wenu bado hujawatoka. Mstari wa 27 anasema wala msimpe ibilisi nafasi, wala msimpe ibilisi nafasi. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Unapaswa kuwa na hasira ndani ya masaa 12, si zaidi ya masaa 12. Maana yake jua likizama, hasira yako bado iko inabeba ule uchungu, ukaendelea kuwepo ndani ya moyo wako, baadaye inapelekea kuvunjika moyo. Ndio maana nasema msimpe ibilisi nafasi. Maanake baada ya masaa 12 huo uchungu ungali uko moyoni, hiyo hasira bado iko kwako, ibilisi anapata nafasi, na ibilisi akipata nafasi ni anasababisha madhara makubwa sana ndani ya moyo wako, anasababisha madhara makubwa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo tumeruhusiwa kuwa na hasira, ila kupitia hiyo hasira tusitende dhambi, na hiyo hasira isikae ndani yetu zaidi ya masaa 12, maana ikizidi masaa 12 inampa ibilisi nafasi ya kuweza kutujeruhi mioyo, kutuumiza mioyo na kusababisha madhara makubwa sana. Ukiangalia wengi leo hii wanatibu madhara ya vitu, hawatibu chanzo cha kitu. Inawezekana wengi wanahangaika kutibu pressure, lakini kumbe pressure ni matokeo ya kitu ambacho kiko ndani ya mioyo yao, kiko ndani ya mioyo yao. Tutaangalia, nitakupa baadhi ya madhara mengi sana ambayo yanasababishwa na kuvunjika moyo. Jambo la pili nataka ulione pale ni kwamba safari ndefu huwa inaumiza moyo. Safari ndefu huwa inaumiza moyo. Mtazamaji wangu, ulishawahi kusikiliza mstari unaosema, ulishawahi kusikia mstari unaosema kilichotarajiwa kikichelewa moyo huugua. Kilichotarajiwa kikichelewa au kikikawia moyo huugua. Safari ndefu inachosha. Hebu nikusomee kile kitabu cha Hesabu 21 ule mstari wa 4. Hesabu 21 ule mstari wa 4. Tuone pale jambo. Hesabu 24 ule mstari wa 4, Hesabu 21, Hesabu 21 ule mstari wa 4, Hesabu 21 ule mstari wa 4 na wa 5, anasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu. Hawa ni wana wa Israeli. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakafa moyo. Kuna neno wakafa moyo, maana yake wakavunjika moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Walisafiri njia ndefu sana, safari ndefu ikawachosha, ikawasababisha kufa moyo.
Yawezekana kuna kitu unakitarajia sana. Yawezekana safari yako ya mafanikio imekuwa ndefu sana, umefikia mahali umekufa moyo, umevunjika moyo. Yawezekana umesubiri sana kuolewa, safari yako hiyo imekuwa ndefu sana, ukafa moyo. Yawezekana umetarajia jambo kwa kipindi kirefu sana, ukafa moyo. Safari ndefu inachosha. Biblia inasema kabisa wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Walisafiri wana wa Israeli kwa muda mrefu, wanaona hawafiki mahali wanakoelekea. Matokeo yake wakaanza kumnung'unikia Mungu, wakaanza kumnung'unikia na Musa, mbona mmetupandisha huku? Tunaliwa na njaa, tuna kiu, mmeipandisha huku ili tufe. Nini kimesababisha? Safari ndefu. Kwa hiyo safari ndefu inachosha moyo sana, msikilizaji wangu. Nikushukuru kwa leo kwa kunitazama. Nitaendelea tena kukupa hatua zingine na baadaye kujadili madhara ya kuvunjika moyo, na nitaachilia maombi kwa wale wote waliovunjika moyo. Tutatibu kwanza chanzo cha hayo madhara. Yawezekana uchumi wako umevurugika, ndoa yako imevurugika, kila kitu kwenye maisha yako kimevurugika, magonjwa yameingia kwenye mwili wako kwa sababu ya kufa moyo, kwa sababu ya kuvunjika moyo. Mungu amekukusudia kuachilia uponyaji kwenye moyo wako na kuondoa hayo madhara kwa jinsi ya nje. Mungu akubariki. Naomba nimshukuru Mungu. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu anayenitazama. Asante kwa sababu umempa nafasi ya kusikiliza somo hili la leo. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umekusudia jambo juu yake. Yawezekana Mungu amevunjika moyo, amekufa moyo. Ndio maana umetoa kibali cha yeye kusikiliza na kutazama video hii, e Bwana. Ninamweka mikononi mwako mfalme wa majeshi katika shughuli zake za kila siku. Mungu msaidie, mfunike kwa damu yako, na kwa kuwa umekusudia kumponya moyo, e Bwana, mpe kuelewa somo hili, na zaidi ya yote achilia uponyaji ndani ya moyo wake sasa. Najua safari ndefu imemsababisha kufa moyo, alichokitarajia kwa kipindi kirefu akijaja, ndio maana amevunjika moyo. Na zaidi ya yote hasira yenye uchungu ndani yake imechukua nafasi zaidi ya masaa 12, moyo wake ukavunjika, kwa sababu Mungu kuumba moyo ili ubebe hasira yenye uchungu ndani yake. Katika jina la Yesu ninaachilia uponyaji sasa, hiyo hasira ikayeyuke ndani yake sasa katika jina la Yesu, na huo uchungu ukaondoke saa hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amwachilie roho, mjalie roho ya kusamehe, akasamehe, haijalishi amekosewa na nani na kosa la namna gani, mpe kusamehe e Bwana, ili ukauponye huo moyo katika jina la Yesu. Haijalishi aliyemkosea amekuja kumwomba msamaha au hajaja kumwomba msamaha, lakini kwa sababu Bwana unahitaji kuondoa madhara yaliyosababishwa na huo uchungu wenye hasira ndani yake, Mungu achilia roho ya msamaha ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namweka mikononi mwako, mlinde, mtunze, adui asimpate, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.